Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh yeah, shukran sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV na hizi stori zetu ambazo tunakuwa tunazizungumzia hapa. Kubwa zaidi ambayo naizungumzia hapa ni kuhusiana issue ambayo inaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na Brian Chira alafu Baba Tarish pamoja na Shosho.
Naitwa Chira, I'm Brian Chira.
Sasa nikwambie tu kuna kitu kimoja ambacho nimekuwa nikijifunza sana na watu wengi hawaelewi.
Of course, I'm Brian Chira. I don't have money, but kama we si pesa, huwezi nipea stress. Of course, I'm Brian Chira.
Katika maisha kuna kitu kinaitwa as above so below.
Nikisota, tap tap the screen, send roses. Nani ako na money gun?
Ni msemo ambao unatumikaga sana kwenye issue za kama Illuminati ama Freemasons.
Of course, I'm Brian Chira. I always want attention. Na nitalia.
Sana sana Freemasons wanapenda kutumia as above so below. We may meet up on the level, part up on the square. Sasa kwa nini nimezungumzia huo msemo wa as above so below? Chochote unachokiona kinafanyika katika ulimwengu wa ama physical life, basi ujue kinafanyika in spiritual life. Hivyo ndivyo ilivyo, na ndo maana ya huo msemo as above so below. Na connect nini? Na connect Brian Chira, na connect Baba Tarish, na connect na Shosho. Kwa nini nimeconnect watu hao watatu? Sasa hii tunaona kuna vurugu ambazo zinaendelea baina ya Shosho na Baba Tarish ama Baba T kwenye maisha ya kawaida, physical life. Sasa kutokana na kile ambacho unaambiwa kwamba kama unaweza kukifanya in physical life, kila unachokifanya basi in spiritual life pia ndicho kinachofanyika. That why wanakuambia ukiona kwa mfano umefanya kitu, umeinua kitu juu, basi na chini pia kimeenda same same. Urefu wa chini ni sawasawa na urefu wa juu. Kwa hiyo sasa Brian Chira hayuko saa hii. Brian Chira alifariki dunia na kila mtu aka understand, lakini Brian Chira amefariki dunia mwili, not spirit.
Naitwa Chira, Brian Chira. Kama kuna kitu nimekataa hii maisha is looking like my problem. Hiyo 200 niende nyama choma. Keke.
In spiritual life still yuko hai.
Mimi nikose kukula ati kuoa shisha. Mimi nilitokea wapi?
Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa hujui kwamba kuna mtu unasikia alishakufa in spiritual life, but in physical life bado anaishi, lakini muda tu kidogo ukikaa maybe mwaka, miaka 2, anakufa huyo mtu.
God ata provide.
Kama ulikuwa hujui, inakuwaga hivyo sometimes. Unasikiaga kuna watabiri wanasikia in spiritual life fulani anaumwa, fulani amekufa, vitu kama hivyo hapo. Ama sometimes unajifeel wewe mwenyewe hauko sawa. So in spiritual life hauko sawa. Sasa ndicho ninachokwambia hapa kwamba Brian Chira hakufa in spiritual life, alikuwa bado yuko hai, yani uhai wake ulikuwa bado upo. So kama aliuawa na gari, basi alikufa body, not spirit. His spirit, his soul bado iko in spiritual life, bado iko, anaishi huko. Kwa hiyo sasa wale wakina Baba T, naweza kuzungumza pia na Shosho, wanakutana na Brian Chira in spiritual life. You understand? Sijui unanielewa. Unajua ni wachache sana wanaweza kuelewa statement kama hizi hapa, hasa wale ambao wameingia sana in spiritual life, yani wana understand sana hilo somo. Sasa Brian Chira, Shosho na Baba T wapo kwenye ugomvi huko kwenye spiritual life. Sasa huku juu, kwa sababu hatumuoni Brian, tunaona Baba T, tunamuona na Shosho. Kwa hiyo wanagombana in real life wao, lakini between them there is Brian Chira. Some people, they said, "Brian, don't sleep, wake up, fight for your life, fight for your rights." Watu waliweza kuzungumza sana, au sio? Sasa ndicho ninachokuletea hapa, nacho kujaribu kukuelezea uweze kuelewa kwamba Brian Chira aliuawa kwa kugongwa na gari. Tunaamini ni accident, although some people out there on TikTok, they say Brian Chira was killed by friends and other people, but for me, what I believe kile kilichosemwa cha kwanza kwamba Brian Chira was killed by accident. So hivyo Although story ni mingi, lakini mimi nimechokuletea kikubwa hapa ni kuhusiana na issue ya spirit. Kama ulikuwa ujui, kuna maisha ya kiroho na maisha ya kawaida. So as above so below. Kama kilivyo juu unavyokiona kinagombanika hapa juu, mambo ya pesa, mambo ya nini, basi ujue na chini ndivyo unavyogombana, kwa sababu ile nyota sio ya Shosho, ni nyota ya Brian Chira. Hatukumjua Shosho, lakini saa hii tunamjua Shosho kupitia Brian Chira. How many people alitakiwa kuishi, kufurahi, kuenjoy kupitia Brian Chira kushine? A lot of people. So now we don't see Brian Chira, but we see some people ambao wanaenjoy sasa life, ambao wanaishi sasa, wamekuwa famous, lakini huo ufamous wanaoupata unakuwa ni watabu sana, unawasumbua sana. So leo nakufafanulia kwamba maisha unayoyaona sasa hivi, tuliona wakienjoy, wakienda huku na huku, Baba T na Shosho wakipelekwa Mombasa, wakifanya hivyo, wakila bata, lakini now tunaona venye walikuwa wakienjoy sahii sasa imegeuka, imekuja kuwa ni tatizo. Ndio maana kuna tamu na shubiri. Usiseme kuna siku zote ni matamu tu, hapana. Wanazungumzia, wanagombania pesa. Huyu anasema, Shosho anasema wamechukua pesa, sijui wanakula pesa. Huyu anasema hatujakula pesa. Sasa hapo, je, ni spirit ya nani ambayo imewaingia hao marafiki ambao Baba T alikusanya pesa akachangisha, hakulala usiku na mchana, na at the end wakamenda kumchukua Shosho wakamfanikisha mpaka some companies zikaweza kumchukua Shosho na Baba T wakawapeleka Mombasa, wakaenjoy, wakala maisha. Inakuwaje leo wanagombana? Ni kipi kimeingia between them? Kama una akili fikiria sana hiki ninachokizungumza kwamba kuna Brian Chira between them ama inside them. That's why they are fighting each other. My name is Jack Special kutokea Special for You TV. As above, so below. We may meet up on the level, part up on the square. Be simple, be social. Asante sana.